بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1440، katika darsa ya kitabu Sarih Sunna للإمام الطبري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله، فيكي قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وكذلك نقول فأفضل أصحابه صلى الله عليه وسلم الصديق أبو بكر رضي الله عنه، ثم الفاروق بعده عمر، ثم ذو النورين عثمان بن عفان، ثم أمير المؤمنين وإمام المتقين علي بن أبي طالب رضوان الله عليهم أجمعين. المصنف رحمه الله تعالى akiorodhesha kwa utaratibu wa bora katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tartibuhum fi al-fadli katartibihim fi al-khilafati, wa hadha mahallu ijma' baina as-salaf. Huu utaratibu wanaotaja wanaovioni katika fadhila baina ya masahaba ndio namna uongozi na ukhalifa ulivyopangika kuanzia khalifa wa kwanza mpaka wa nne, na hili ni jambo ambalo lina ijma' ya salaf ridwanullahi ta'ala alayhim. قال: فأفضل أصحابه صلى الله عليه وسلم الصديق أبو بكر رضي الله عنه. Mbora katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni As-Siddiq Abu Bakr radhiyallahu anhu. Kadhalika katika khilafa yeye ndiye wa kwanza, kisha akafuatiliza Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Namna alivyotaja utaratibu katika ubora ndio utaratibu huu huu ulivyo katika nini khilafa. قال الشيخ الراجحي حفظه الله: ذكر المؤلف أن أفضل الصحابة الصديق، ثم الخلفاء عمر، ثم عثمان، ثم علي رضي الله عنهم. Ametaja hapa mwandishi rahimahullah kuwa mbora katika masahaba wa kwanza ni As-Siddiq, yani Abu Bakr, kisha anayefuata ni Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Wa thumma tufidu at-tartib wat-tarakhi. Thumma kusema thumma, thumma yatupa faida ya utaratibu, bimaana baada ya huyu ni huyu, kisha ni huyu, kisha ni huyu. ولكن في عبارته رحمه الله غاير بين الأئمة الثلاثة وبين الخليفة الرابع. Sema lakini ukitizama ibara aliyoitumia Al-Imam At-Tabari rahimahullah ni kuwa katika kujieleza jambo hili ametofautisha baina ya viongozi wale wa mwanzo watatu na khalifa wanne. فالصديق رضي الله عنه أتى بكنيته ولقبه. الصديق عمر رضي الله، أبو بكر الصديق رضي الله عنه الصديق alimtaja kwa kunia yake na laqab yake, kamtaja kwa laqab as-Siddiq na kunia Abu Bakr. Wa Umar radhiyallahu anhu ata bil kunyati wal laqab, na alipomtaja Umar akaja na kunia na laqab, bali ametaja laqab peke yake bila ya kunia, sababu kunia ya Umar Khattab ni Abu Hafs, na hapa ametaja thumma al-Faruq ba'dahu Umar, na al-Faruq ni laqab ya Umar al-Khattab radiyallahu anhu. ثم أتى بكنية ولقب عثمان رضي الله عنه نوساوى ثم أتى بلقب عثمان، sababu ذو النورين ni laqab ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa arda. Nani ajua kunia ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu? Naam, kunia ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu hakuna hata mmoja juu. Anendeni mkatafute, kisha mtaniletea kwenye darasa ya kesho. Sawa, tafute kunia ya Uthman, najua ile hamjalisikia, katafuteni kisha mletee. Usi Google, enda katafute kwenye vitabu, usiingie kwenye Google ukasema kunia tu Uthman na Affan ukapata hapo hapo, hautopata elimu namna hiyo. طيب، قال ثم قال ثم أمير المؤمنين وإمام المتقين علي بن أبي طالب. Tizama alivyomtaja khalifa wanne akasema Amirul Mu'minin wa Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. ومن هنا ذهب بعض من قال إن الطبري متشيع. Na kwa maneno haya baadhi ya wale waliokuwa wakimtuhumu al-Imam at-Tabari wakaenda kusema kuwa al-Imam at-Tabari ana tashayyu, na kuna tofauti baina Rafidhi na tuhma aliyotumiwa al-Imam at-Tabari. Hawakusema ni Rafidhi, lakini ana nuu min at-tashayyu, bimaana ni kama alikuwa amuonea ubora fulani Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu zaidi ya wenzake. Hii ni tuhma alitupiwa rahmatullahi alayhi, لأنه ميز عليا على عثمان رضي الله عنهما، بل يميز عليا رضي الله عنه على الخلفاء الراشدين. Wakasema kwa sababu ametofautisha na kumayiz na kumboresha katika matamshi Ali bin Abi Talib juu ya Uthman, bali amemboresha katika matamshi juu ya makhalifa waongofu wanne wale watatu waliopita. Fahuwa dhakarahum jami'ahum bilkunya, wote amewataja kwa laqab tuseme, na wengine kwa kunya. Thumma mayyaza Ali radhiyallahu anhu bi amir almu'minin, alipofika kwa Ali ibn Abi Talib akasema amir almu'minin. Wa kana al-aula an yaqula Abu al-Hasan, na aula aseme kunya yake Abu al-Hasan radhiyallahu anhu. أما أن يميز عليا رضي الله عنه ويقول أمير المؤمنين وإمام المتقين، فهذا الذي دعا بعض الناس أن يرموه أو أن يرموه بالتشيع. أما كل كميت علي بن أبي طالب رضي الله عنه ولقب كما هي ikapelekea baadhi ya watu kumtupia tuhuma ya ushia, ingawa tuhuma hii si ya kweli. Tuhuma hii Si ya kweli, na haya tumeyazungumzia kuanzia mwanzo wa kitabu. Kwa Imam Tabari sio mshia, bali ili jambo amelikanusha na yatosheleza kutanguliza katika fadhila Abu Bakar kisha Umar kisha Uthman kisha Ali kuwa si katika mashia. Kadhalika kutanguliza katika ukhalifa, kamtanguliza Abu Bakar kisha Umar kisha Uthman kisha Ali. Na hapa ndiyo tamayuz inaonekana baina ya Shii na Sunni katika masala haya ya uongozi. قال ولكنه لديه عذر أنه لم يخصه بشيء وأنه إنما هو أمير المؤمنين وإمام المتقين. Sema lakini ana udhuru, hakumhusisha na chochote, amesema tu na amirul mu'minin na imamul muttaqin. Laysa kama taqulu ar-rafidha annahu ma'sumun, kinyume na wanavyosema Rafidha. Rafidha wasema Ali ibn Abi Talib ni ma'sum, bimaana hakosi, hafanyi dhambi. Fabayana annahu laysa ma'suman, akabainisha hapa kuwa huyu si ma'sum. Wa annahu laysa al-khalifatu al-awwal, wala sio khalifa wa kwanza. Wa annahu inma wasafahu bi annahu amirul mu'minin, amempa sifa kuwa ni kiongozi wa waumini. Walam yasifhu kama tasifhu ar-rafidha bil ma'sum au karrama Allah wajha, wala hakumpa sifa kama sifa waliompa mashia na Rafidha kusema kuwa ni ma'sum au Ali karrama Allah wajha. Hii ni katika alama ya mashia, wao ndio wamempa sifa kama hii. Na hapa kwa sababu ameyataja ya masala, pengine niwagusie jambo. Kwa mashia, Abu Bakar radhiyallahu anhu na Umar na Uthman wahesabika wamemdhulumu Ali bin Abi Talib kwa madai yao, na kwa masahaba wamemdhulumu Ali bin Abi Talib kwa kutomtanguliza katika nini, uongozi. Na wao wadai hapo hapo kuwa Ali bin Abi Talib ni maasum, na hapo hapo tuwe wazi zaidi, wadai kwa Abubakar na Umar na Uthman ni makafiri, tena makafiri wakubwa. Ikiwa kuna makafiri basi kwa Rafidha makafiri wakubwa Abu Bakar na Umar na Uthman, waovu kwao sana. Kwa nini? Kwa sababu wamemnyakulia uongozi Ali bin Abi Talib. Tayib, tukubali tuseme nufridh jadlan kuwa ni hivyo. Nyinyi mwasema Ali bin Abi Talib ni maasum, sio? Na Ali bin Abi Talib amempa bai'a Abu Bakar na amempa bai'a ya utiifu Umar na amempa bai'a ya utiifu Uthman kwa ushahidi wa maneno katika vitabu vyenu nyinyi mashia. Hebu kwa mfano mshia leo au mashia wa leo hao, asimame Abu Bakar aseme hebu njoo nipe bai'a, atampa? Au mashia wa leo waweza kutoa bai'a kwa Abu Bakar ama kwa Umar ama kwa Uthman? Waweza? Hawawezi, kwa sababu wao waitakidi kuwa hawa ni makafiri, tena makafiri wakubwa, masanamu wawili wa Makuraish, Abu Bakar na Umar, sio? Kwa hivyo basi imamu wenu wa kwanza mnayedai kuwa ni imamu wenu, na si kweli, amefanya madhambi makubwa kwa kumpa bai'a Abu Bakar na Umar na Uthman. Asingempa bai'a. Amefanya takia, lakini yeye ni shujaa. Nyinyi mwasema ni shujaa ambaye haogopi chochote. Kwa nini aogope ampe bai'a Abu Bakar na Umar na Uthman? Angalia tanaqub katika aqwal za Rafidha. Na Al-Hasan radhiyallahu anhu ambaye ni mtoto wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu amempa bai'a Muawiya, akamwachia uongozi wakati alikuwa yuwaweza kupambana naye kivita, alikuwa yuwaweza na yeye kusimamisha jeshi akapambana na Uthman na Muawiya kivita. Kwa nini ampe bai'a, ampe uongozi Muawiya wakati mashia waitakidi kuwa Muawiya ni muovu, ni kafiri? Kwa hivyo imamu wenu wa pili mnaidai ni imamu pia wenu, na si kweli, si imamu wao pia, sio maasum, amefanya dhambi tena katika madhambi makubwa kwenu kumpa bai'a Muawiya radhiallahu anhu arda. Na hii yaonyesha mgongano mkubwa ulioko katika itikadi ya hao wapotofu.
Na usawa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alikuwa ni khalifa wa ahli sunna, khalifa wanne mbora katika masahaba wanne baada ya Abu Bakar, Umar, Uthman, kisha ni yeye. Kwa orodha ya ubora ndio orodha iliyoko katika nini? Ukhalifa. Na hii ndio itikadi sahihi juu ya masahaba hao wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. فالرافضة يقولون أن النبي صلى الله عليه وسلم نص على أن الأئمة بعده 12. Mashia wao wadai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kwa nasi kuwa maimamu baada yake ni 12, ndio wakaitwa Shia al-Ithna Ashariya. Wa anna al-a'immata ma'sumun, na kuwa viongozi hao hawafanyi makosa, hawakosei. Wa anna awwala man nassa alayhi, kwa Mtume sallam aliyemtaja wa kwanza ni Ali ibn Abi Talib, thumma al-Hasan ibn Ali, thumma al-Husayn ibn Ali. Hao ngapi? Watatu. Thumma al-baqiyatu min nasl al-Husayn, waliobakia katika kizazi cha Husayn. Farabi'u Ali ibn al-Hasan زين العابدين، والخامس محمد بن علي الباقر، ثم جعفر بن محمد الصادق، ثم موسى بن جعفر الكاظم، ثم علي بن موسى، ثم محمد علي الجواد، ثم بعد ذلك الهادي، ثم المهدي، حتى يصل إلى المهدي المنتظر محمد بن حسن الثاني عشر من نسل الحسين. Hao wote waliobakia katika kizazi cha nani? Cha Hussein, kama wanavyodai Mashia. Qalu haula al-a'imma ma'sumun, viongozi hawa hawana dhambi, hawakosei. Na ukweli wa mambo, wao walazimisha kuwa mpaka al-Mahdi al-Muntadhar ni katika kizazi cha Hussein, na usawa ni katika kizazi cha nani? Al-Hasan, sio Hussein. Na ina ushahidi wa hadithi sahiha. Kwa nini Al-Hussein? Kwa sababu Al-Hussein kizazi chake chatokamana na mkewe ambaye alikuwa ni katika watoto wa nani? Wa Kisra, ambaye ni Persian. Mwahitaji Kiswahili au Wafursi? Kiswahili huitwa hivyo hivyo, sio? Captain Wafursi. Tayeb. Hao Wafursi ambao ndio leo wa Iran wang'ang'ania kuwa kizazi cha Hussein ndio maimamu wote waliobakia, kwa sababu mama yao ni jamaa yao. Mfahamu vizuri. Alqadhiya qadhiyat qabaliya unsuriya. Qadhiya ni mambo ya ukabila na unsuriya, sio qadhiya dini. Na ndio ukaona katika vitabu vya Rafidha kuzungumziwa mambo ya rangi za watu, kuzungumziwa mambo ya kabila za watu. Alhasil, wameng'ang'ania kuwa lazima wawe katika dhurriyat al-Hussein radhiyallahu anhu kwa sababu hiyo. Lakini ukweli ni al-Hasan, na hata katika nadharia al-Hasan radhiyallahu anhu Allah alimjazi kwa kule kuuacha uongozi wakati yeye ana haki, akamwachia nani? Muawiya radhiyallahu anhu arda. Allah akamlipa badala yake kuwa al-Mahdi al-Muntadhar atakuwa katika kizazi chake, na kwa nasi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hili mashia hawalitaki, na utaliona kuwa al-Hasan hatajwi sana na mashia, wao ni ya Hussein ya Hussein, Hasan hamtaji. Kwa nini? Kwa sababu Hasan mke wake Mwarabu, na kizazi chake kitakuwa ni Waarabu kwa upande wa baba yao na mama yao, na wale hawataki hilo, wataka upande wa Hussein kwa sababu mama yao alikuwa ni Mfursi. Na siasa yote hiyo yapiganiwa kwa ajili ya hilo. Alafu al-Mahdi al-Muntadhar wa Mashia tayari ashazaliwa, yuko kwenye tundu la panya, wamsubiri atoke. Lakini Mahdi wa Ahli Sunna hajazaliwa, ikifika wakati wake atazaliwa. Wao tayari wamsubiri, na kila mwaka huenda wakachungulia, vipi huko utoki? Toka bwana. Mahdi amejificha chini ya tundu kule.
Tundu lenyewe hata wewe huwezi kupitisha kichwa chako, lakini wasema Mahdi kaingia humu ndani katika sirdabi na atatoka ikifika wakati wake. Wallahu almusta'an. وقالوا إن الصحابة كفروا وارتدوا بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم وأخفوا النصوص التي تدل على النص للأئمة. Wakasema kuwa masahaba walikufuru wakartadi baada ya kufa kwa Mtume sallam, wakaficha zile nusus ambazo ni dalili ambayo imetaja wazi viongozi. Wawallau Aba Bakrin zuran wa buhtanan thumma wallau Umar zuran wa buhtanan thumma wallau Uthman zuran wa buhtanan thumma wasalat lilkhalifati alawwal Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Sema masahaba wakamweka uongozini Abu Bakar kwa uongo na uzushi, kisha Umar, kisha Uthman, kisha ndio ukhalifa ukaanza sasa kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Wa takfiru as-sahaba hadha madhhabu ar-rafidha, kuwakufurisha masahaba ni madhehebu ya Mashia. Wengine wasema kuwatukana masahaba, kuwatukana ni sahali, hawa wakufurisha haswa wasema ni makafiri. Takfiru as-sahaba riddatun anil islam, kuwakufurisha masahaba ni kutoka katika Uislamu, ni ridda wal iyadhu billah, ni kurtadi. لأن الله زكاهم وعدلهم ووعدهم بالجنة, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewatakasa na kuwaadilisha bali na kuwaahidi pepo. Faman kaffarahum faqad kadhaba Allah waman kadhaba Allah faqad kafara, yoyote atakayewakufurisha masahaba amemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, amewaahidi wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na ansar. Hebu muulize mshia kutajia idadi yao wangapi hawa walioandaliwa pepo. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waliotoa bai'a kwa Mtume sallam, bai'atu ridwan, na walikuwa zaidi ya 1100, takriban 1500 katika masahaba ambao Allah alisema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ametangaza radhi zake wazi wazi kwa wale waumini waliompa bai'a Mtume sallam chini ya mti, akiwemo ndani yake Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma pamoja na wenzao katika masahaba. Hebu waambie mashia kutajia 50 tu katika 1500 takriban 50 tu ambao Allah amewaridhia. Sema wale walikuwa warongo. Allah sema fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alayhim. Allah alikuwa ajua vilivyomo ndani ya nyoyo zao. Kimya, ajua vilivyomo ndani ya nyoyo zao, alijua ukweli ulioko ndani ya nyoyo zao. Watu wapiganie hii dini, waifikishe pale walipoifikisha, kisha waje watu leo wawatusi watu hawa, wasiwaheshimu watu hawa. Subhanallah. Ndio katika salafu wakasema bora Mayahudi na Manasara kuliko Rafidha. Kwa nini? Kwa sababu Mayahudi wakiulizwa nani watu wa bora katika watu wenu, watasema ni wale waliosuhubiana na Musa, bila kukataa hivyo. Kwa wale waliokaa na Musa ndio watu wa bora katika watu wetu, wadai hivyo. Na Manasara wakiulizwa nani wa bora, watasema wale waliokuwa pamoja na Isa alayhi salatu wassalam, walikuwa wabora wale walikuwa nao. Na Mashia hawaulizwi nani wa bora, waulizwa nani waovu katika nyinyi, watasema wale waliosuhubiana na mtume wetu. Sasa nani waovu hapa? Hii dini dini ya kishetani kabisa, dini ya kukosa shukrani kwa watu ambao wamefanya wema katika hii dini. Na hawa si wa kunyamaziwa, ni wa kuwekwa wazi, kwa sababu wengi katika Uislamu leo wameghurika na hawa watu, imma ni kwa kutojua au kwa kuipenda sana dunia, kaitanguliza ile dunia juu ya akhira. Qul mata'u dunya qalil, qul mata'u dunya qalil.
Kwa usitangulize dunia ukaanza kuwatusi masahaba wa Mtume sallam, mwisho wako utakuwa mbovu sana. Sallallahu alaihi wasallam. قال كما أنهم يعبدون آل البيت ويستغيثون بهم وهذا شرك. Mashia pia wao huabudu آل البيت na kutaka msaada kwao wakati wa shida. Bimaana akipatikana shida, ya Hussein, ya Ali, ya Abbas, ya fulan, ya Allan. Na mwaka huu wakati mpya wapiga simu kwa Al-Hussein, wapewa mobile wazungumze naye. Hii sherehe zao zilizopita za Muharram hizi za bid'a, wapewa simu, ya Imam al-Hussein. Mwacheka watu wazungumza na simu na wafu. Kama wewe huna laini uliza hii laini yatoka wapi ya kuzungumza na watu ambao wako barzakh. Sijui walikuwa wasikia nani wazungumza, lakini walikuwa wakipeleka shida zao, umma una taabu huku, usitutoe hapa bure bure bwana, tusamee madhambi yetu, tufanyie hivi. Yani wakampa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wazungumza kwenye simu. La ilaha illa Allah, na'udhu billahi min hadha al-ghaba was-safah. Huu ni upumbavu wa kupita mipaka, wallahu almusta'an. Yani mwenye akili wacheka na hivi basi sadala jamaa, twafikia kumpigia simu al-Hussein, mtu ashakufa karne hizo elfu na ngapi zilizopita, leo wapewa simu ambayo zungumza naye kwenye simu. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kama annahum ya'taqiduna anna al-Qur'ana ghayru mahfudhin au ma baqiya minhu illa thuluth, kama vile wao waitakidi kuwa Qur'an haikuhifadhiwa na haikubakia pengine isipokuwa thuluthi yake, na wakasema msahafu wa Fatima una sijui herufi aya ngapi ambazo haziko katika msahafu huu, una herufi sijui ngapi, wazitaje idadi kubwa, elfu ngapi haziko hapa. Ndio pale mmoja akaulizwa, sisi tunajua kuwa lugha ya Kiarabu ina herufi ngapi? Unajua ina herufi ngapi? Anshtuka, hajui hata herufi ziko ngapi. Naam, nani anajua herufi ziko ngapi? Nyote hamjui? Inna lillahi. Naam, 28. Msikia? Rudia kwenye qaida utaziona ni ngapi. Herufi za Kiarabu ni 28. Wao watuambia kuna maelfu ya herufi haziko. Sasa watuambie za lugha gani hizo herufi? Ikiwa ni herufi hizi 28 zipo katika Quran. Sijui kuna herufi gani ambazo mashia wanazo Waarabu hawazijui, na Quran imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Mashia wana herufi zao wao ambazo wasema nyingi hazipo katika hiyo Qur'ani yenu, katika vitabu vyao wazungumza maneno. Sasa sijui kuna herufi gani ambazo wao wanazo ambazo Waarabu hawazitambui, pengine labda watupe uvumbuzi, watu vumbulie hizo herufi tuzijue, mbali na hizi 28. Si nitakuwa ni lugha za kunguru, kama ni lugha za ndege watatuambia wao, kisha tueleze hizo herufi. Wallahu almusta'an. وهذا تكذيب لله في قوله عز وجل إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah subhanahu wa ta'ala sema hakika sisi ndiyo tulioteremsha ukumbusho hii Quran na sisi ndiyo tutakaohifadhi. Kwa hiyo wao wakadhibisha hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. فأبو جعفر ابن جرير عذره أنه أراد أن يبين أنه ليس معصوما. عذر wake ni kuwa alitaka kubainisha kuwa sio maasum Ali ibn Abi Talib, wa an yatabarra min qawli an-nawasib wal khawarij alladhina yukaffiruna aliyan, na kadhalika kujitenga na kauli ya nawasib na khawarij ambao walimkufurisha Ali ibn Abi Talib, wayansibuna lahu al-adawa au yufassiqunahu, wakimfanyia uadui au wakimuita fasiq wal iyadhu billah. Faqala innahu amirul mu'minin wa imamul muttaqin, akawa yuwajibu hawa kuambia kuwa ni kiongozi kinyume na nani?
Na Khawarij wanaosema kuwa si kiongozi wakamuita kafiri. Kadhalika akataka kuwarudi wale wanaosema kuwa ni fasiq, akasema bal imam almuttaqin, ni imamu na kiongozi wa wachamungu. Lakin maa dhalika kana alawla an yaqula kama qala fi al-a'immati ath-thalatha Abu al-Hasan Ali ibn Abi Talib. Ingilikuwa ni bora angesema kwa mfumo huu, sio bora angesema Abu al-Hasan Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wa imamu al-muttaqin ala al-itlaq huwa ar-rasul alayhi salatu wassalam. Imamu wa wachamungu, kiongozi wa wachamungu ala al-itlaq ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakin maqsud al-muallif anna Aliyan imamu al-muttaqin fi zamanihi ba'da an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Alichokikusudia musannif rahimahullah ni kuwa Ali ibn Abi Talib ni kiongozi wa wachamungu katika zama zake baada ya Mtume sallam. Wa illa farrasul sallallahu alayhi wasallam huwa imamu almuttaqin fi hayatihi wa ba'da mamatihi. La sivyo Mtume Muhammad sallam ndio imamu na kiongozi wa wachamungu katika uhai wake na baada ya kufa kwake alayhi salatu wassalam. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وبارك الله فيكم.